Karibu katika Cha Kushangaza siku ya leo. Mwandaaji wa vyote hivi ni Benjamin Liatone. Mimi ni Isaac Dixon. Hiyo picha ukiangalia utaichukulia kama kituko fulani, lakini ukweli ni kwamba huo ni mchoro uliouzwa kwa kiasi cha euro milioni 30, sawasawa na shilingi bilioni 60 za Kitanzania. Mchoro huo una hadithi ya mtu mmoja masikini sana aliyeishi enzi za Louis wa 14, mfalme wa Ufaransa huyu. Masikini huyo alihukumiwa adhabu ya kifo kwa kosa la kuiba mkate ili aweze kuwapelekea wanawe nyumbani wapate chochote kitu kwa ajili ya kula, kwani alikuwa masikini sana, na kwa siku hiyo katika mihangaiko yake ya kutafuta chakula kwa ajili ya familia hakufanikiwa kupata kitu, ndipo alipofikia uamuzi wa kukwapua mkate. Baada ya kukamatwa na kufikishwa mahakamani, mahakama iliamua afungwe ndani kwa siku kadhaa bila kula kitu chochote ili afe kwa njaa. Hiyo ndiyo hukumu iliyotolewa juu yake, hivyo akafungwa jela pasipokuwa na chakula wala maji ili afe kwa njaa na kiu. Lakini binti yake mmoja aliomba ruhusa ya kuwa anaenda kila siku kumtembelea baba yake kifungoni. Aliruhusiwa, lakini kwa sharti la kutopeleka kitu chochote chakula ili mzee afe kwa njaa. Huyo binti akiwa anaenda kila siku kumuona baba yake, na katika kipindi cha miezi 4 maaskari walishangaa sana kuona mfungwa hajafa kwa njaa. Walinzi wa magereza wakaamua kuanza kupeleleza kwa siri wapate kujua nini kinamfanya yule mzee aweze kustahimili njaa kwa miezi 4. Wakapeleleza na mwisho wa siku wakaja kumfuma yule binti wa mfungwa akiwa anamnyonyesha baba yake kama inavyoonyesha picha. Kumbe wakati wote alipokuwa akienda kumtembelea baba yake alikuwa hawezi kumpelekea kitu chochote, lakini alikuwa anamnyonyesha asife kwa kukosa chakula. Mawakili walipoipata habari hiyo walishindwa kukasirika, badala yake walistaajabu maamuzi magumu aliyoyachukua binti yule ya kumnyonyesha baba yake. Wenye mioyo myepesi walimwaga machozi na wengine wakaomba hukumu ya kufa kwa njaa ifutwe juu ya baba yule. Hadithi hii inanifanya nijiulize, je, kweli mwanamke ni dhaifu kama wanavyodai baadhi watu? Benjamin Liatone anasema siku zote hatokaa hajisahau kujitoa kwa mwanamke katika kuhakikisha usalama wa uhai. Wanawake wote popote mlipo, Mungu awabariki. Mwandaji ni Benjamin Liatone, mimi ni Isaac Dixon.